Naitwa Deogratias Nsokolo, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma. Nimewaita leo hii hapa ili kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao umefanyika siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024 na kutoa tathmini ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma kuhusiana na uchaguzi huo ambao ulihusisha vyama vyote vya siasa katika ambavyo vimesajiliwa hapa nchini. Nipende kutoa taarifa kwamba katika uchaguzi huo ambapo katika mkoa wa Kigoma mitaa 176 katika manispaa ya Kigoma Ujiji na katika halmashauri ya mji wa Kasulu ilikuwa katika uchaguzi. Tulikuwa na vijiji 306 na vitongoji katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma vitongoji 1858. Sasa katika matokeo ambayo tumekwisha yapata, Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ambao umefanyika siku ya Jumatano, Chama cha Mapinduzi kimeibuka na ushindi katika mitaa 176. Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi kwa kushinda katika mitaa 170 na vyama vya upinzani ambavyo tulikuwa tukishindana navyo vimepata mitaa 6, ambapo mitaa 4 ni katika halmashauri ya Kasulu mji na mitaa 2 ni katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Kati ya vijiji 306 Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma kimepata vijiji 293 na vyama vya upinzani vimepata vijiji 13. Katika vitongoji 1858 Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kushinda katika vitongoji 1716 na wenzetu washindani wetu vyama vya upinzani vimefanikiwa kushinda katika vitongoji 140, na mpaka tunazungumza hivi sasa vitongoji viwili bado vinaendelea na uchaguzi leo hii, na vitongoji hivi vipo katika kata za Kumsenga katika wilaya ya Kibondo na kata ya Kinazi katika wilaya ya Buhigwe. Sababu ni kwamba wagombea wa Chama cha Mapinduzi na upinzani walifungana kura katika uchaguzi ambao ulifanyika hapo awali, kwa hiyo wamelazimika kurudia uchaguzi huo. Naomba kwa nafasi hii nitoe shukurani za dhati kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote, kuanzia mabalozi wetu katika maeneo yote, viongozi wetu wa matawi, viongozi wetu wa kata, viongozi wetu wa wilaya na viongozi wetu wa mkoa pamoja na wa taifa ambao waliungana na sisi katika kampeni ambazo tulizifanya kistaarabu katika maeneo yote ambayo tulisimamisha wagombea. Hayo yote yamechagiza ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, na ushindi wote huu ni asilimia 96. Kwa ushindi wetu wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma ni asilimia 96. Huu ni ushindi mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini yote haya tunamshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa namna ya pekee kazi anazozifanya ndizo ambazo wananchi na Watanzania wa mkoa wa Kigoma wameona na kuona kabisa hawana sababu ya kuchagua upinzani katika mkoa huu kwa sababu maendeleo yanaonekana katika sekta mbalimbali. Na sisi ambacho tunaweza kuwaeleza viongozi wetu wateule ambao wamechaguliwa katika mkoa huu katika ngazi ya vitongoji, vijiji na mitaa ni kwamba tumepewa imani Chama cha Mapinduzi kuendelea kutawala katika maeneo haya, na wao wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hizi kwa kuzingatia maadili ya Kitanzania. Tunawategemea sana kusimamia shughuli za maendeleo katika maeneo yao, na Chama cha Mapinduzi kitakuwa bega kwa bega na wananchi katika muda wote wa uongozi wa hawa viongozi wenye viti wetu wa vitongoji, vijiji na mitaa katika muda ambao watakuwa wanaongoza. Na Jambo la mwisho ni shukuru serikali na Watanzania wote katika mkoa wa Kigoma kwa sababu tumefanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Hakuna rabsha wala vurugu ambazo zimejitokeza katika maeneo mbalimbali za kuweza kuhatarisha uchaguzi huu. Hii ni jambo ambalo linaenzi tunu ya amani katika taifa letu ambayo kwa kweli ndio msingi wa maendeleo sehemu yoyote. Na sisi kama chama tutaendelea kushirikiana na wapinzani wetu, vyama vya upinzani na wananchi wote katika kuhakikisha kwamba Kigoma inaendelea kubadilika, inakuwa Kigoma nyingine kwa shughuli zote za maendeleo katika mkoa wetu. Asanteni sana na nashukuru sana.